Amewapeleka Dodoma, hamtaki. Kama ingelikuwa ni JK Muislamu, Mzee Mwinyi Muislamu, ama mama ndio amewapeleka Dodoma, ingekuwaje? Tungekosa raha. Lakini mwamba amewapeleka kule na mkaenda kufikia kwanza wizara nyingine, mlikuwa mnakaa kwenye maturubali, umependa ukupenda kwenye maturubali, na wote mnakwenda washroom mnaharisha. Naomba ujumbe huu uwafikie watu ofisini, acheni roho mbaya serikalini. Tunataka amani ya nchi yetu. Mwamba huyo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikiwa katika mimbari ya takwa. Allah, Watanzania hatujui thamani ya neema. Na kuomba mama amewaachia mibiro imerudi hiyo, wote ni shahidi. Mijumba inadondoshwa, mtu anadondosha ghorofa anajenga ghorofa, mtu anaondoa nyumba tatu anaweka showroom. Sema mimi Tanzania sina hela, usiseme Tanzania hakuna hela. Sema naumwa mimi, mwenzako ana afya. Watu wanadondosha midude, mama amewaachia tu, almuhimu kodi na nchi inakwenda, lakini bado wanamtukana sana, wanamdhalilisha sana katika mitandao sana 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 sana. Nyie mnaofanya hivyo, je, mama zenu baba zenu wakifanywa hivyo itakuwaje? Mimi nazungumza ya Rusaganya, sipo kwenye taasisi yote ya Kiislamu. Mimi daiwaka tu, daladala napiga ndondo, naangalia wiki ijayo ndondo nitaitoa wapi? Basi mnamtukana mama. Allah nakuomba kwa uwezo wako, kwa baraka ya siku ya Ijumaa hii, mama amalize muda wake salama na astafu abakie salama. Tunakuomba Allah, na kuomba Allah, Watanzania hatujui thamani ya neema, tuletee mwamba zaidi ya JPM. Mlete mwamba zaidi ya JPM aje atupige za kiunoni, tupigwe kodi mpaka za nyuma. Hata ukionekana umevaa kofia uoneshe risiti. Siku moja nipo Mkunguni Kariakoo, nanunua sabuni Dettol ile ya chooni kuoshea mikono shilingi 3500, nanunua hivi, naeleza kitu ambacho live kwangu. Nikaondoka, wakaambia Sheikh Rusaganya, njoo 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 njoo, chukua risiti. Nikamwambia risiti ya nini hiyo? Nyie vipi? Nikamwambia bwana, hapo milioni 5 faini. Nikamwambia nyie vipi, huu shamba huu. Huu shamba. Akamwambia geuka nyuma huko. Geuka nyuma, akamwambia unaona pale kwenye mabaiskeli wamejaa watu wa kodi na tai zao hapa, utadhani kama vile wamening'iniza nyoka. Wanasubiri utoke bila risiti wa kukabe. Ufanyaji kazi wa kishamba na roho mbaya. Sasa hivi sasa hakuna anayefuatwa, lakini bado mama wanamtukana. Mama, naomba uwe na subra, fanya majukumu yako ya Watanzania. Allah anakuona na anajua unachotufanyia, anajua unachotufanyia. Fanya unachotufanyia na Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Lakini Allah anakuomba kwa utukufu wa majina yako yaliyoandikwa katika arshi yako, mlete kiongozi baada ya mama awe mkakasi kuliko JPM. Makao makuu ayahamishie Kigoma, na makao makuu ya wilaya yahamishiwe Kasulu. Alafu atakula na nyinyi jiwe moja, muone kama hamtakuwa na adabu. Sasa wakati huo mtakula mihogo, Kigoma wanaita imiumbati, mtakula imiumbati. Neema. Narudia tena, nawaomba viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini ambao mnatoa maneno mabaya, mnachochea vurugu na chuki katika nchi hii, naomba nyie ni watu wazima, shughulikeni kwanza na familia zenu kwanza, huko kwa wake zenu nyinyi wenyewe hamna haki yote mnayotenda. Na wengine mna maofisi, wafanyakazi wenu mnawadhulumu. Hebu acheni ujinga huu, acheni ujinga huu. Nasema viongozi wa siasa, narudia tena, nazungumza mimi, sawa?
Saganya, Hashim, Ahmad. Sana mnaweza mkawauliza wale wenzenu ambao mnaochuki nao, mnahusiana kwamba hebu jamaa angalia pasipoti yake huyu ametoka wapi? Nimetoka kwa Firauni. Firauni ndio babu yangu. Wewe unataka kunijua? Alafu Abu Jahali mjomba wangu. Ndio utanijua mimi na roho gani sasa? Mimi Muha na asili ya Waha kibiolojia tuna roho hizi. Muha anacheka hapa, lakini hapa Muha hunaye. Hata walioko maofisini hao Waha wenzangu wanamenya. Muha unaweza ukacheka naye hapa ofisini, lakini hapa hayupo. Chukua hiyo. Ujumbe umekwenda huko. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah mlinde rais wetu pamoja na baraza lake la mawaziri, pamoja na bunge lake ya Rabbul Alamin. Allah uwalinde watu wa usalama, wape afya njema, waendelee kusimamia usalama wa nchi yetu. Wale walioko mipakani na walioko ndani ya nchi ya Rabbul Alamin, popote pale walipo, Allah wape watu wa usalama afya njema, wasimamie ya Rabbul Alamin. Waziri wa mambo ya ndani mpe afya njema, na naibu wake waziri wape afya njema ya Rabbul Alamin. Watu wa usalama wape uimara, wape uimara, wape uimara. Wakimuona mtu analeta nyonyo nyonyo, basi wamnyonye, wamtie adabu, ili tubakie salama ndani ya Tanzania. Hawa viongozi wa vyama, viongozi wa vyama wanaoleta chokochoko na viongozi wa dini ambao mnaleta chokochoko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, alam yaj'al fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allahumma ij'alhum ka'asfin ma'kul. اللهم اجعلهم كعصف مأكول. اللهم اجعلهم كعصف مأكول. اللهم احصهم عددا وقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم يا رب العالمين، يا رب العالمين. أينما كانوا وأينما جلسوا وأينما قعدوا احصهم عددا وقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل. يا منتقم يا مذل، يا منتقم يا مذل، يا منتقم يا مذل، يا منتقم يا مذل. الله عليك بهؤلاء، عليك بهؤلاء، اللهم عليك بهؤلاء. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله رضي الله تعالى عنهم أجمعين، أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعلي رضي الله عنه، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ودود يا ودود يا ودود، يا مبدئ يا معيد، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، نسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء رحمة. لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث، لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث، لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث. يا مغيث أغث تنزانيين من الفوضيين، يا مغيث أغث تنزانيين من الفوضيين، يا مغيث أغث تنزانيين من الفوضيين. عليك بهؤلاء الفوضويين، اللهم عليك بهؤلاء، أنت أعلم بأسمائهم وعددهم وعددهم أينما كانوا خذهم الآن يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.